Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, katika mfululizo wa vipindi vyetu maqamu tauba, na leo biidhnillahi ta'ala ametaja mwanachuoni Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kwenye kitabu cha Madarij Salikin, akianza na faslu mpya akasema, faslu at-taubatu min adh-dhanbi fardhun, kutubia kurejea kwa Allah baada ya kufanya kosa fardh, ni jambo la lazima. Wa nadhkuru nabda tataallaq, sema hivi vile vile jambo la tauba tataallaqu bi ahkami tauba, sema nadhkuru nubdha tataallaqu bi ahkami tauba, tunataja sehemu katika baadhi ya vitu ambavyo vinataallaq na tauba. Tashtaddu alhaja ilaiha wala yaliqu bilabdi jahlaha, bimaana vitu hivyo au hizo ahkami za tauba, tashtadu alhajatu ilaiha, yani haja za watu zinakuwa yani zinalazimika sana. Wala yaliqu alabdu, na wala haifanani kwa mja kuto kuzifahamu. Katika baadhi ya ahkamu za tauba, almubadaratu ila tauba min adhambi fardhun ala alfawr, kutubia katika kosa ni jambo la lazima tena kwa haraka. Wala yajuzu taakhiruha, na wala haijuzu mtu kulichelewesha. Fama taakharaha asa bitaakhur, akichelewa pia anakuwa na kosa jingine la kuchelewesha tauba. Fa idha taba min adhambi baqi alayhi taubatan ukhra, akitubia lile kosa, anasema Ibn Qayyim, itabidi kuna tauba nyingine ya kuchelewa kule kutubia. Hayo ni maneno ambayo ameyataja, baadhi ya watu wengi sana hawatambui. Wa hiya taubatu min ta'khiri tauba, nayo ni kutubia kule kuchelewa kutubia. Asema waqalla an takhtura hadha bibabi taib, bibali taib, asema ni uchache kwa akili ya mwenye kutubia kudhania kwamba kule kuchelewa anahitaji pia aje atubie, kwa sababu alitakiwa afanye haraka lakini kachelewa. Bal indahu idha taba min adhambi lam yabqa alayhi shay'un akhar, anajihisi akishatubia lile kosa anahisi kwamba hana kosa jingine. Waqad baqi alayhi taubatan min ta'khiri tauba wala yunji min hadha illa taubatun amma, na wala hakuna litakalomuokoa isipokuwa ni kutubia tauba ya ujumla ya moja kwa moja. Imekuja katika maneno ya Ibn Qayyim wanasema, hal tasiu tauba min adhambi ma'a al-israri alayhi, je, mtu anaweza akatubia alafu akawa katubia alafu akarudia kosa, akatubia alafu akarudia kosa. Je, hii inahesabika ni tauba au anamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala? Na huu ni katika mlango mkubwa ambao unafungua masala mazito kwa yule anayetubia. Asema fi qawlani li ahli alilmi, kuna kauli mbili za wanawachuoni. Wa huma riwayatani an Imami Ahmad, nani riwaya mbili za Imamu Ahmad zote kama vile amezitaja yeye. Walam yattali ala alkhilaf man haka alijma' ala sihhatiha, anasema kwamba haja lam yattali ala alkhilaf, hajapitia tofauti za wanawazuoni. Yule atakayesema kwamba kuna ijma', yani wanawachuoni wamekubaliana kwenye kauli moja, inawezekana hajapata hizi riwaya mbili, kanawawi, kama Imam Nawawi wa ghairi. Na masala kwa ujumla yana sehemu. Sehemu ya mwanzo, yahtaju ila aljazm bi ahadi alqawlaini ila dalili yahsulu bihi aljazm walladhi sa'u ihtaju lima saha alislam huwa taubatu min alkafir au taubatu min alkufr ma baqai ala ma'siyati lam yatub minha fahakadha tasihu tauba min adhambi ma baqai ala akhiri. Wakazungumzia mtu ambaye si Muislamu alitubia akaingia kwenye Uislamu akabaki na maasi ya mengine, wanasema tauba hii inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wajaba al-akharuna an hadha anna al-islam lahu sha'nun laysa lighairihi. Ala kulli hal, kauli ambayo inayoonekana ina nguvu katika masala haya, mimi namili zaidi katika kauli mbili hizi kwamba mja anaweza akatubia alafu akarudia kosa lile lile, na tauba yake hii Allah akawa amemsamehe, atabaki akija akifanya kosa jingine, maadamu masharti ya tauba yamekubalika, yameweza kukutanika kwake, anajua ni Allah subhanahu wa ta'ala, kule kujuta na kuchukua maazimio kwamba hatarudia na kuyaacha yale maasi. Vile vile akatubia kwenye wakati akiwa yuko hai, na wala hakuna ile hali kwamba jua limebadilika kutoka magharibi kwenda mashariki. Haya yote yanahesabika kwamba akitubia katika wakati kama huu, tauba yake inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna shida na wala hakuna kwamba kuonekana kwamba maadamu karudia kosa basi tauba yake haijakubaliwa. Kuna viashiria ambavyo tumevitaja kwamba alama za tauba ya kutuhumiwa, alama za tauba ambayo imekubaliwa, na biidhnillahi taala tutakuja kuendelea kwenye kipindi kijacho biidhnillahi taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.